Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa mahitaji mbalimbali katika kituo cha Safina Street Network kilichopo mkoani Singida, ambacho hulea watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kama sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Adha. Akizungumza kwa niaba ya Waziri Mkuu mara baada ya kukabidhi mahitaji hayo, Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili amewaeleza watoto hao namna serikali inavyowathamini, huku akiwashukuru walezi wa kituo hicho kwa malezi wanayowapatia watoto hao.
Vitu vyote hivi thamani yake ni shilingi 600,000. Ningependa mfahamu kwamba viongozi wenu wa kitaifa wanawapenda na wanawatambua uwepo wenu na wanathamini kazi kubwa sana zinazofanyika kwenye vituo hivi hiki pamoja na vituo vingine vya kulea watoto. Sababu wote jukumu letu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuwa na malezi mazuri kwa watoto wetu. La mwisho ni pongezi kwa kituo cha Safina. Waziri Mkuu anaomba sana muendelee kuwa na moyo wa namna hiyo wa kuhudumia watoto wetu. Ndio njia pekee ya kuweza kujenga taifa letu kwa kuhakikisha kwamba tunaweka watoto wetu wote kuwa na tabia njema na wanakuwa watoto waaminifu na waadilifu, ili siku za usoni waweze kutumikia taifa lao kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu sana.
Mratibu na meneja wa makao katika kituo hicho Chazi Mtutui amesema kituo cha Safina kinawahudumia watoto wengi ambao wamewagawa katika makundi mawili kama anavyofafanua.
Tunawahudumia vijana wengi, lakini pia tunayo idadi ya vijana ambaye tunawahudumia katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto ambao wanaishi katika kituo cha malezi au nyumba salama, na wengine, kundi la pili ni wale watoto ambao wameweza kuunganishwa na familia zao, na hao tunaweka katika family based care ambayo tunafanya follow up kwa ajili ya baada ya kuwaunganisha na kujidhihirisha kwamba watoto hawa wako tayari kuungana na familia zao baada ya kuwaunganisha.
Mlezi wa kituo cha Safina Shows Kimambo amemshukuru Waziri Mkuu kwa kutoa mahitaji hayo, huku akiwaomba wadau wengine kujitokeza kuwasaidia watoto hao.
Kwa kweli tunajiona kama yani tuko juu, kwa sababu kama Waziri Mkuu ametufikiria sisi Safina mpaka mkafika hapa na mkaacha mambo yenu yote mkaweza kufika hapa kwa ajili ya kufurahi na sisi na kusherehekea na sisi. Tuna kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mmoja aliweza kupata hii nafasi. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, Mungu awatunze kwa muda wenu mliotoa, hata hizi dakika 3-4, Mungu azidi kuwaongezea.
Tunashukuru kwa ajili ya zawadi ambayo mmeweza kutuletea. Tukiangalia ni upendo wa hali ya juu sana kwa sababu mmeweza kutukumbuka. Sifa ya shukrani namrudishia Mungu, lakini Mungu aendelee kuwashikilia katika vitu vyote ambavyo mnaweza kuvifanya, pamoja na Waziri Mkuu ambaye ameweza kutambua uwepo wa sisi hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha tena.
Mimi namshukuru Mungu kwa kutuletea zawadi zote. Hata namshukuru na mkurugenzi na namshukuru waziri mkuu. Mungu ambariki, amuzidishie kwa vitu vyote alivyotulipa.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.